Mwingi wa rehema aliyetujalia sisi sote kukusanyika mahala hapa siku ya leo kwa kusudi moja tu la hafla ya leo ya mashindano ya Qurani tukufu ya kina mama watu wazima mkoa wa Dar es Salaam. Hongereni sana Aisha Sururu Foundation na wote mlioko humu ndani. Hongereni sana, tujipongeze. Asanteni sana. Takbir. Takbir. Hivi ndivyo tunavyopaswa wanawake kusimama kwenye nafasi zetu kumhifadhi Mwenyezi Mungu mioyoni kwetu. Na hapa tumeambiwa sisi ni mfumo, mfumo wa maendeleo, mfumo wa ustawi, mfumo wa amani. Sisi tukisimama kwenye nafasi zetu wote ulimwenguni kote, tukahifadhi yale tunayopaswa kuhifadhi mioyoni kwetu, hii dunia itakuwa na baraka kubwa. Sisi ni lango la baraka. Takbir. Ndugu zangu, kabla sijaendelea kusema mengi, niwape salamu nyingi za Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge, ambaye ni spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni rais wa mabunge duniani, ambaye kweli alidhamiria kabisa kuja hapa. Mimi mwenyewe leo nilikuwa na tiketi ya kuelekea zangu Dodoma kwenye shughuli nyingine, lakini akanipigia simu akanambia na kuomba uniwakilishe, wapelekee salamu zangu nyingi za upendo. Kwa hiyo ikabidi niungane na Mheshimiwa Naibu Waziri wangu kuja hapa, ni cancel kule nilipokuwa nakwenda, kwa kuona ukubwa wa tukio hili na kwamba hata mimi kama mwanamke linanihusu, lakini kama kiongozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo wanawake ndiyo wenye funguo za ushindi wa malengo ya wizara hii, ikabidi nije hapa wanawake wenzangu kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Takbir. Asanteni sana. Hivyo niwapongeze sana Aisha Sururu Foundation kwa maandalizi mazuri ya tukio hili na zoezi zima hili la mashindano haya, ambalo ninafurahi kuona vyombo vya habari viko hapa vinapeleka kule duniani wengine waone jambo hili, na hakika ni ibada, litawapendeza. Vitu kama hivi tukianza kuviona mpaka kwenye mitaa, kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, mimi kwangu ni faraja sana, kwa sababu jambo hili linafungamana moja kwa moja na kudhibiti mmomonyoko wa maadili unaotusumbua sana, kudhibiti ukatili wa kijinsia na kwa watoto, ambalo sasa limekuwa ni janga. Kwa sababu gani? Sisi ni nguzo, au jambo hili ni nguzo, kwa sababu mama aliyejaa hekima ya kimungu na hofu ya Mungu, aliyejaa mafundisho ya kimungu, kupandikiza kwa watoto wetu ni rahisi, na hasa tunapoambiwa kisayansi, watoto wakishaanza miaka 0 mpaka 8, ubongo wao unatayarishwa mpaka unafikia kiwango cha 90% cha matayarisho. Kwa hiyo mtoto aliye na miaka 0 mpaka 8 hapa anakaa zaidi zaidi na mama yake. Mtoto huyu akitayarishwa na mama aliyejaa hekima hii niliyoiona hapa leo, mtoto huyu hawezi kuja kuwa katili mbele ya safari, hawezi kuja kukubali kuvishwa koti la mmomonyoko wa maadili, kwa sababu amehifadhi mambo makubwa yenye nguvu za kimungu tangu utoto wake, na kichwa chake kwa 90% kimehifadhi taswira hiyo. Hivyo mimi niseme natamani kuona jambo hili linakuwa linakwenda ngazi zote za nchi yetu, ili basi lilete uamsho wa silaha za asili na za nguvu ya Mwenyezi Mungu kwenye kuiendea hii dunia ambayo kidogo dunia yetu imekuwa mtihani, inahitaji wacha Mungu ndio waweze kuvuka. Aisha Sururu Foundation oye!
Na sisi wizara tunashirikiana na taasisi mbalimbali zenye mambo mbalimbali. Kama hapa nimeona sio tu masuala ya kujenga hofu ya Mungu. Hii risala nimeisikiliza, humu kuna mafundisho ya elimu, mafundisho ya malezi bora, mafundisho yote ambayo yanasababisha sisi kama wizara tufanikiwe. Hivyo tunawakaribisha wizarani kwetu. Namshukuru Dr. Tulia Ackson amenipa hii fursa, pamoja na yale aliyonituma niyaseme, nasema na ya kwangu humu humo. Uongo kweli? Karibuni sana ofisini kwetu, tuongee, tushirikiane, tuweze kusukuma ajenda kama hizi ambazo pia sisi tunaamini ni dawa ya kufikia malengo yetu kwa kuwa na watu sahihi ambao wanamheshimu Mwenyezi Mungu. Kama tunavyoimba wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania, itabarikiwa Tanzania kama kuanzia kwenye familia zetu. Akina mama watakuwa wamebarikiwa, watawabariki na watoto wetu, hata wanaume wetu. Hawa ni watoto wetu sisi. Wanaume mpo hapa? Ehe, nani anasema wanaume ni watoto wetu jamani? Wote sisi, si ndio? Humu tumewabeba humu. Kwa hiyo tukibarikiwa sisi tunaowabeba chema humu ndani, dunia yote itakuwa chema. Akina mama, takbir!